Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa, na kama uko poa basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kitakuwa sawa. Leo nakuletea update ambayo inahusiana na tukio ambalo limetokea nchini Kenya. Kuna hoteli mojawapo ambayo imevamiwa na kikundi cha maharamia, yani kikundi cha watu wahalifu, ambapo baada ya jeshi la polisi nchini Kenya kupitia ukurasa wake wa Twitter kuthibitisha kutokea kwa shambulio 14 Riverside Nairobi na kuwashauri polisi kutopitia eneo hilo, ambapo milipuko miwili mikubwa ya risasi ilisikika na baadaye ufyatuaji wa risasi. Baadhi ya watu maarufu nchini Tanzania wametoa pole kwa nchi hiyo kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram. Sasa ni kwamba hivi karibuni siku ya jana, yani tarehe 15 kulitokea shambulio ambapo kuna watu ambao inasemekana kwamba ni inahusishwa kwamba ni watakuwa watu wa Al-Shababu wamevamia nchini Kenya na kusababisha kujeruhi baadhi ya watu. Kumekuwa na milipuko ya risasi nchini humo, na ni kitu ambacho kimeleta hofu kubwa sana kwa wananchi. Na kutokana na hilo basi, majirani wa karibu kabisa wa nchi hiyo Tanzania nazungumzia, kumekuwa kuna wasanii wakubwa wakubwa, viongozi wa serikali pamoja na watu tofauti tofauti wamekuwa wakiwaombea na kuwatakia na kuwafariji na kuwatakia mema wananchi wa Kenya kutokana na mkasa na tatizo hilo ambalo limetokea hivi karibuni. So ukitazama katika ukurasa wa Instagram, watu wengi sana wamekuwa wakiposti bendera ya Kenya na kuandika na kuwatia moyo wananchi na wahanga wa tukio hilo, ikiwemo watu ambao wamehusika katika swala hilo, ikiwemo ni msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania Diamond Platnumz akiungana na timu yake nzima ya WCB. Hapo nazungumzia Rayvanny na wasanii wengine kibao kama kina Harmonize, Lavalava, Mbosso wamekuwa wakitoa pole kwa wananchi wa Kenya kutokana na hiyo kitu kilichotokea. Sasa Diamond yeye mwenyewe ameposti bendera ya Tanzania ya Kenya, kisha akaandika kwamba maombi yangu yapo kwenu Kenya, poleni sana, inshallah Mwenyezi Mungu atawasimamia. Huo ndio ujumbe wa Diamond Platnumz. Lakini ukiachana na Diamond Platnumz, kuna wasanii wengine kama vile Nandy na wasanii wengine kibao wa Bongo Flava wamekuwa wakiwapa pole na kuwatia moyo wananchi wa Kenya ambao wamekutana na matatizo kama hayo. Na pia vile vile bila kumsahau mwanadada Tanasha Donna Oketch ambaye sasa hivi ana date na Diamond Platnumz, pia na yeye pia amekuwa ni miongoni mwa watu wa mwanzoni kabisa kudondosha posti hizo za kutakia mema na kutakia amani nchi ya Kenya. So wewe pia kama umeguswa au unafahamu nini kinaendelea katika nchini Kenya, unaweza kudondosha comment yako hapo chini, na pia vile vile kuwa karibu nasi kwa ajili ya update nyingine exclusive kama hizo. Basi subscribe na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele. But all in all, tuwaombee mema majirani na wananchi wa Kenya ambao wamekutana na matatizo kama haya. Mungu awe pamoja nao. Your boys out.